Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na leo katika video hii tutakwenda kukazia kidogo, kuna baadhi ya concept ambazo hatukuziongelea katika video zilizopita kuhusiana na hii box model katika CSS. Tunafahamu hadi kufika katika video hii kuwa HTML element ambazo huwa tunazitengeneza katika web page zetu, katika HTML document zetu, huwa zinakwenda kutengeneza kitu kama box katika browser zetu. Na hilo box tuliweza kuona linaonekana katika hali kama hii, ambapo kuna vitu kadhaa vimekusanya ama vinajenga hilo box. Tuliweza kujifunza katika properties ya margin tulipokuwa tunajifunza katika video hile, lakini pia border na padding kuhusiana na hili box, na tukaweza kuzungumzia vitu mbalimbali, lakini kuna baadhi ya concept ambazo leo nahitaji kuweza kukupatia hatukuweza kuzigusia katika video hizo. Kwa hiyo box hili ambalo naliona hapa kuna vitu hivi vinne. Tupo na content ambayo ni hii rangi ya blue unayoiona, content yetu inakuwemo ndani kabisa, lakini inafuata padding, inakuja border na inamalizia margin. Kwa hiyo kuanzia leo fahamu kuwa box hilo limekusanya vitu hivyo vinne. Content ni ile sehemu ambayo maandishi na picha huwa zinakaa ndani kabisa pale, lakini padding ni lile eneo ambalo limeizunguka ile content yetu. Kwa hiyo ukiangalia hapa katika hili box, hii rangi ya kijani ndio hiyo padding. Kwa hiyo hapa ni hii space ama hii area ambayo inakuwa ni transparent, imeizunguka hii content yetu. Tunaweza kuweka size tofauti tofauti. Nadhani tumeona tulipokuwa tunajifunza kuhusiana na properties ya padding katika video zilizopita. Kwa kama hujaangalia video zilizopita, ningeomba kwanza ukaangalia video zilizopita kisha uje katika video hii kuweza kumalizia hii box model the way ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo pia kuna border ambayo ni lile eneo ambalo linaizunguka padding na content yetu. I mean ile border ambayo tunaichora katika zile HTML element zetu inakuwa imekusanya vitu viwili ndani yake, ikiwemo hiyo padding na content. Nadhani tunaelewa tunapoongelea border kwa vile tumeshajifunza kuhusiana na properties hii ya border na tukaona the way ambavyo tunaweza kuweka style mbalimbali tukiweka border katika HTML element zetu. So na ya mwisho ni ile sehemu ambayo tunaiita margin, okay? Sehemu ya nje kabisa baada ya kumaliza border yako. Manake margin ndo ile area ambayo ni transparent inayokuwa nje ya border yetu, lakini pia nje ya padding, lakini pia nje ya content yetu. Manake ili ije ndani ya border basi itoke katika margin, ije katika border na ingie katika padding na ifike katika content yetu kama hivi ambavyo unaona hii box yetu. Sasa leo kitu ambacho muhimu sana cha kuzingatia katika video hii, hivi vingine vyote tumeshavizungumzia katika video zilizopita, lakini leo kitu hichi ndicho ambacho kimenifanya nitengeneze video hii kuiongelea kuhusu hii box model, kuhusiana na width na height ya HTML element zetu. Sasa ili kuweza kuhakikisha unaweka width na height vizuri katika vipimo sahihi katika browser zote, unatakiwa kujua jinsi box model inavyofanya kazi, na ndio maana leo nikaona wacha nizungumzie na tufahamishane kuhusiana na box model. Unapoweka width na height properties katika element yako kwa kupitia katika CSS, unakuwa umeweka width na height ndani ya content yako, I mean katika ile area content. Nini inamaanisha? Wacha turudi zetu katika box letu hili. Tunapoweka width na height katika HTML element zetu kwa kupitia katika CSS, manake tunaenda kuingiza width na height ndani ya content yetu. Nadhani utaweza kuona vizuri tutakapoingia katika upande wa kodi katika web browser yetu itakavyokuwa inaonekana. So labda wacha tuende katika code ama katika web browser tuone sasa kiuhalisia the way ambavyo inaonekana hiyo width na height inavyoongezeka katika content area. So kwa sasa tayari nipo na document yangu ya HTML, nipo na CSS yangu external ambayo nimeweka style fulani, nimeipa hii heading 1 yangu, na katika browser yangu inaonekana hivi. Okay? Sasa nikiweka tu cursor yangu hapa naona rangi ya blue, rangi ya kijani, rangi ya orange iliyokoza na rangi ya orange mwisho kabisa ambayo haijakoza. Rangi ya blue ndio hiyo sehemu ya content yetu, lakini rangi ya kijani ni padding na rangi ya orange iliyokoza ni hiyo boda yetu ambayo sisi tumeweka rangi red hapo awali, lakini hii ya nje kabisa ndio hiyo margin. Kama hivi ambavyo unaona box yangu inavyoonekana katika browser yangu. Sasa unapoongeza width na height unaenda kuathiri ama inaenda kutake effect hiyo width na height katika ile content area yako. Kwa mfano, unaona sasa hivi content area yangu inavyoonekana hapa, rangi ya blue hii ikionekana sio refu sana. Sasa wacha nikiongeze height na width ya hii HTML element yangu ambayo ni ya heading 1, uone wapi ambapo ita take effect. Kwa nitakuja hapa katika external CSS yangu, nitaweka hapa properties yangu ya width, ambapo mimi nitaweka width iwe ni 400 pixel, lakini pia nitaweka mimi hapa height iwe ni 200 pixel. Okay? Na ukiangalia box yangu sasa hivi katika browser yangu inaonekana hivi. Acha niweke vizuri browser. Unaona box yangu sasa hivi inavyoonekana. Hii rangi ya blue imekuwa na height kubwa kwa sababu tumeongeza sisi katika CSS yetu na kuipa pixel 200. Lakini pia hata hii width imeongezeka kidogo na kuchukua pixel 400. Sasa unapohitaji kupata total width na total height ya hiyo HTML element yako, mfano sisi hapa hii heading 1 unahitaji kuweza kufahamu total width na height itakuwa ni ngapi. Pengine unahitaji kuset katika browser zako i display vipi hiyo HTML element yako. Unatakiwa uzingatie kuwa total width itapatikana kwa kuchukua, kwa sababu width ni upana, manake utachukua border ya upande wa kushoto, utachukua na padding ya upande wa kushoto, utajumlisha na border ya upande wa kulia, na utajumlisha na padding ya upande wa kulia, then utajumlisha na ile width uliyoiweka, kisha hapo ndio utapata total width. Wacha nikuoneshe vizuri kwa kupitia huku, unaweza kuweka hapa, unaweza kuona hii formula zake kuweza kupata total width. Okay, unachukua width yako uliyoiweka. Mfano sisi hapa tumeweka width ambayo ni 400 pixel, kwa hiyo tutachukua hiyo, then unachukua na left padding. Kumbuka left padding ni huku kushoto padding yako, alafu unachukua na right padding kulia, halafu unachukua left border, unachukua na right border, unazijumlisha zote, ndipo ambapo utapata total width. Kwa nikija hapa mimi katika browser yangu, nikija katika kodi yangu, nimeambiwa nichukue total width ambayo ni hii 400 pixel, halafu nichukue left padding ambayo ni 30, nijumlishe na right padding ambayo ni 30 pia, kwa sababu 30 hii inaenda kugawa huku 30 na kule 30, inakuwa 60. Maana padding total ni 60, lakini pia tuchukue border ambayo ni 15. Kwa hiyo 15 left, 15 right inakuwa 30, na ile 60 ambayo tumeipata kutoka katika padding ukijumlisha na hii 30 ya border ya left na right unapata 90, na ukijumlisha na hiyo width yetu ambayo ni 400 unapata 490. Hiyo ndio itakuwa total width ya hii HTML element yetu ya heading 1. Lakini pia kwa upande wa height unachukua border ya top, unachukua border ya bottom unajumlisha, na unachukua padding ya top, unachukua na padding ya bottom unazijumlisha, then unachukua na ile ya height uliyoweka unajumlisha, unapata total height. Kwa mfano hapa katika hii box yangu nikihitaji total height ya HTML element yangu ya heading 1, nichukue hii border yangu ya huku juu ambayo itakuwa ni 15, nijumlishe na hii padding niloweka huku juu ambayo ni 30, nijumlishe na hii height ambayo nimeiweka humu katika heading 1 yangu ambayo ni 200, nijumlishe na hii padding inayofuata ya bottom ambayo ni 30 pia, nijumlishe na border yangu ambayo ni ya bottom ambayo ni 15. Total nitakayopata hapa ndio itakuwa total height ya HTML heading 1 yangu. So unatakiwa uzingatie kitu hicho kuanzia sasa, uwe makini sana wakati una style na kuweka muonekano tofauti tofauti wa HTML element zako. Unatakiwa uangalie vizuri ili usije kufanya makosa. So nadhani leo katika video hii tuishie hapa. Nilihitaji tu kukupa concept hii ambayo hatukuweza kuizungumzia kuhusiana na width na height ya HTML element zetu. So nadhani umeweza kufahamu. Kama utakuwa hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na nikaja kukuelewesha vizuri zaidi, lakini nadhani utakuwa umepata concept na ukipractice huko wewe mwenyewe utakuwa tayari una uelewa mzuri kuhusiana na hii CSS box model. So kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na like video hii, share na wengine na wapate kuja kujifunza pamoja na sisi katika series course hii ya CSS language ambayo tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua.
So katika video ambayo itafuata tutakuja kujifunza properties nyingine ya CSS na kuona namna gani ambavyo tunaweza kuitumia kuweza kustyle HTML element zetu. Asante sana, tukutane katika video ijayo.